Islami, watu wa mambo ya Uislamu wanatakiwa nao wawe wacha Mungu katika jambo kama hilo, wasifatishe zile muyuli zao. Kama siku zote tunapata tabu namna hiyo, mwezi unakuwa unaweza ukathibiti kwa mipango ambayo imewekwa. Kwa mfano nchi mbili tatu mpaka nne zinafikiana yale matai zao, machomozo yao, mwezi ukaona kwa mmoja wao hutia shaka au hukataa tu kwa sababu mimi nilishatoa kauli yangu. Wewe utoe kauli ni nani bwana? Wewe ni abdun dhalilun khadi'un li hukmi la, wewe mwenye kuinamia hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unatakiwa mukhlis. Ndio maana unaweza kusema man shahida. Wewe kiongozi umeona, wewe kiongozi umepewa habari, wewe kiongozi umejua. Fuatisha the process zinazotakiwa tu, basi inatakiwa uwajulishe watu wafunge, kwa sababu ukitofanya hivyo ni dhima. Mara nyingine tunapata tu hali za kibinadamu, jazo jazba, mara unaambiwa mwezi haukuona. Kwa hiyo unakuta sehemu tatu za karibu zinapishana. Hili ni jambo ambalo linasikitisha, lakini tunatakiwa tuingie katika mwezi wa Ramadhani kwa kuona mwezi au kutumiza siku 30. Tutajua kueleza ikhtilafu kidogo ya matali ni vipi, tutajua kueleza mwezi unatakiwa ushuhudiliwe vipi. Mara nyingine unamtamkisha mtu shahada kama hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifunga Ramadhani moja, maana alifunga Ramadhani 9, lakini alifunga Ramadhani moja kwa kuambiwa na mtu mmoja tena, wala sio wawili, kuambiwa na mtu mmoja, akamwambia atashhadu an la ilaha illa Allah. Maka alikuja mtu yule Arabia akasema, ya Rasulullah, inni raaitu al-hilala, mimi nimeuona mwezi huko kwenye majangwa jangwa kwetu. Akamwambia atashhadu an la ilaha illa Allah, je, unakiri kwamba kwa Mwenyezi Mungu hapana mwenye kuabudiwa isipokuwa Allah? Akasema naam. Atashhadu anna Muhammadar Rasulullah, je, unakiri kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe? Naam. Akamwambia Bilal, adhin fi nnas, wajulishe watu, faliyasumu ghadan, ili wafunge kesho. Na hapa kuitaja kesho imeingia kitu kidogo. Kama wiki moja iliyopita nililetewa mashtaka au mazungumzo, shekhe, ni vipi kwamba tumemsikia mmoja katika wazungumzaji kwenye television maarufu, television hiyo. Mimi nachotaka kurekebisha ufahamu, sitaki kumkosoa television wala kumkosoa mtu, ndio sitaki kuitaja, kwamba anasema katika masala ya nia, nyie kila siku mnaumia nawaitu nawaitu soma ghadin soma ghadin, anadai anadai, namna hiyo. Ile nia zenu zote hamna saumu, anasema shekhe kwenye hiyo television. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnasema tunafunga kesho na wakati ni leo. Inakuwaje nyinyi mnasema mnafunga kesho wakati siku katika Kiarabu inaingia usiku na inatoka kwa usiku mwingine wote? Sasa itakuwa mseme kwa na yetu sauma leo. Nikastaghrabu kweli kweli. Na hapa ndo tunapata shida, kwa sababu Kiswahili chetu hakitusaidii kwenye kutafsiri zile vocabulary za Kiarabu au kutuelezea zile terminology za Kiarabu, haikutusaidii Kiswahili. Ndio mara nyingine inabidi utie gia hivi. Sasa huyu shekhe amefahamu kwamba ghadi maana ni siku ya kesho yake hiyo, kwamba ghadi ni neno awwalun nahar. Ghad linatumika neno ni awwalun nahar. Ukitaka kusema kwamba siku ya kesho kwa Kiarabu, maana yake useme kwamba yaumu yali baada hadha, yaumu yali baada ndio unakuja kesho. Leo unasema ghadi imekusudia awwal nahari ya ile siku ambayo ni nini? Alfajiri, ndio ghad. Wasbir ma'a alladhina yad'una bilghadati wal ashi. Kusoma tafsiri ya kitu tunashangaa kwa nini alipata ufahamu kama huo. Ndio pale tunatakiwa kwamba shekhe au mtu unaosimamia kwa dawa uwe mutamakin fil ilm. Lakini ikiwa tu kwamba wewe umesoma Kiarabu chako tu ghadi ndio kesho, kwa sababu watu wanaona kwamba na watu soma ghadi hawana, kwa sababu kesho yenyewe haipo. Ghadi manake imechukuliwa pale kimajazi, kwa maana kwamba ile siku ile mapema ya ule mchana, kwa sababu siku ina pati mbili, ina usiku na ina mchana, ndio siku nzima, masaa 24, masaa 12 usiku, masaa 12 mchana. Sasa kuna mtu anafunga usiku mpaka tuseme na watu somo liomu. Na kwanza tu kusema somo liomu utakuwa kwamba wewe unataka uanze kufunga usiku na mchana wake, kwa sababu ndio aliomu. Yomu inakusanya masaa 24 na inakusanya usiku na mchana. Sasa hizi concept tunashangaa zinatokea wapi? Na mtu yuko katika television Watu wangapi wamesikia namna hiyo, wamevurugika. Kutia nia ni masala mawili tu, ima utie nia kila siku, kwa sababu maulama wamesema kila siku ya Ramadhani ni yawm mustaqillin, ni siku inajitegemea. Ile kila siku ya Ramadhani ni siku ambayo inajitegemea, au utie nia ya mwezi mzima. Masala yako hivyo tu, hakuna kwa sababu ukitia nia hivyo maana yake upate chochote, kwa sababu nyinyi mnasema kufunga kesho na kesho haipo. Kila ukifika ile siku nyingine maana yake kesho bado haijaja, bado haijaja, mwisho wake mwezi unamalizika. Haya ni mazungumzo ya tunasema ya jazba, ikiwa tumeheshimu zaidi kwamba sio kwamba hajasoma, ni mazungumzo ya jazba, hata kufurahisha watu labda au hata masala amana tu ilmia. Kwa hiyo ghadi haina maana hiyo. Kwa hiyo ndio maana hata Mtume sasa akamwambia baada ya kukubali ule ushahidi wa yule mtu mmoja tu, hapo ndo topic yetu tutokea hii kitu kiliingia, ule ushahidi mmoja tu alipokubali Mtume sasa akamwambiaje? Akamwambia adhin linnasi falyasumu ghadin, waambie watu, simama tangaza wafunge kesho. Kwa hiyo hata mtume naye baba amekosea, maana aliposema kesho, maana kila siku haiji hiyo kesho, ije nyingine haiji hiyo kesho. Si watu wanatoa wapi? Anaambia amesikiza yaqinan, na mtu anatoa fatwa au anazungumza mazungumzo kama hayo. Sasa huu ni mushkila. Masala nia yapo, ikhtilafu iliyokuwapo kwamba je, kila siku ya Ramadhani inajitegemea au mwezi mzima wa Ramadhani ni mmoja tu? Hiyo khilafu ipo, na wewe mukhayyar, ukitaka kunuia kila siku umepatia, ukitaka kunuia kwa mwezi mzima umepatia. Kwa sababu mara nyingine tunasisitizwa pia ile kunuia mwezi mzima ni bora, kwa sababu wote ulama muslimuna mujtahidun wamejitahidi. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukaghafilika kutia nia, na nia ni katika moja ya nguzo za somo. Ukikosa kutia nia maana yake huna somo. Sasa ukitia nia ile ya mwezi mzima inakusaidia wewe ikiwa umekosa ile kutia nia ya kila siku kwa madhhabi fulani ambayo ni madhhabi Shafi'i, wao ni yawm mustaqil. Ama Imam Malik kwa yeye ni yawm ghair mustaqil, yani mwezi mzima hajatarajia. Kwa hiyo kwa Imam Malik utatia nia ya kwamba kufunga, nimenuia kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Huko kwa Shafi'i lazima unuie kila siku, nimenuia kufunga kesho, nimenuia kufunga kesho, na maana yake nimenuia kufunga awwalun nahari ya siku hii nilionayo, nimenuia kufunga awwalun nahari, mwanzo wa mchana wa siku hii nilionayo. Hivyo ndo masala tulitaka kidogo kutanabaisha. Sasa hiki kiwango wamekubaliana wote maulama kwamba tunaingia katika saumu kwa hali mbili, ima tuuone mwezi au tutimize siku 30. Na ndani yake kuna masala mengi sana, hatuwezi tukaanza swala lote ambao kwanza kuna hiyo talabu ru'yatil hilal, namna gani tutakuwa tutafute kuona mwezi. Kutokana na wakati tutasimama hapo. Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuwa tunaendelea sasa ikiingia Ramadhani kama tulivyosema, kwa siku tatu zote itakuwa masala ya kifiqhi ambayo tueleza hiyo saumu, tupate kudiriki kidogo mawili matatu, kukumbushana, kukaa imara zaidi. Lakini kabla tujaingia swala la nia ni muhimu sana. Popote mwezi utapokuwa umesikia, jaribu kutia nia ya mwezi mzima kwamba nawaitu soma hadha shahri kullihi, au kwa namna tutakayosema, sio lazima iwe Kiarabu, kwamba ya Rab, nimenuia kufunga wa mwezi mzima, kwa sababu kuna tofauti ya nia na azm. Azm haikutani na kitendo, lakini nia inakutana nini na kitendo. Azm unakusudia jambo, lakini saa nyingine time ya mbele, lakini nia lazima ukusudie na hapa hapo unatenda. Kwa hiyo ule mwezi ukishaona tu, wewe tia nia yako kwamba nimenuia kufunga mwezi huu wa Ramadhani wote. Kisha kwa wale madhhabu Shafii, hasa huko East Africa sisi tumezoea Sharqi Afrika, sisi tumeshika sana madhhabu Imam Shafi na wote ni ulama, ndio utakuta kila siku tunatia nia. Na ile ya wengi ile nawaitu soma, ile ni kukumbusha. Tunapojua sura nia fil qalbi, ile ni kukumbusha kwa wale madhhabu Shafi kwamba kila siku jamani ni siku tunajitegemea, kwa tunakumbushana kutia nia. Sio kwamba ukishatamka ile ndio mambo yameisha. Kama mfano wake imekuja nawaitu unakumbuka, unasema nawaitu soma, ile nia yako na mawazo yako kwamba unakusudia kufunga kesho ndio inayozingatiwa. Ama talaffudhu biha sunna wa fi baadhi mafhum bid'a, lakini qauli rajih annahu sunna nutq niyya. Allahu ta'ala a'lam. Kuna swali lolote katika maswali moja mawili kwa maudhui ambayo